Imekuwa ni kawaida kwenye chaguzi mbalimbali, hasa tangu tumeanza serikali ya awamu ya tano, kumekuwa na shida sana kwenye uchaguzi wakati mbalimbali. Sasa shida ambazo zimetokea kwenye chaguzi mbalimbali zimeanza kuonekana kwenye jimbo la Kinondoni, na tunadhani Kinondoni inaenda kuwa na shida kuliko wakati mwingine wowote, na kwa sababu hiyo tukaona tuzungumze na mapema. Na sisi kama chama kwa kawaida huwa tunapenda tuzungumze mapema ili kuondoa mambo yanayoweza kupelekea shida zikapatikana kwenye chaguzi. Sasa ni mambo gani? Nirudi kwanza nyuma kidogo. Siku tunarudisha fomu pale halmashauri, baada ya kurudisha fomu, mimi kwa niaba ya wenzangu na kwa niaba ya chama nilimwambia mkurugenzi kwamba ni vizuri ili uchaguzi uende vizuri, uende salama, ni vyema wewe kama msimamizi wa uchaguzi, kabla ya kuanza kampeni uite kikao baina ya polisi, wewe msimamizi, na vyama vinavyoshiriki uchaguzi, ili kupitia sheria, kupitia kanuni tuweze kukumbushana, tuchore mistari ili twende kwenye uchaguzi kwa haki na tusiende kuleteana shida kule, kwa sababu kuna shida nyingi sana zinatokea. Akaniambia, nashukuru umenikumbusha jukumu langu, hilo ni jukumu langu nalijua, nitaita hicho kikao. Hakijaitwa mpaka tunavyozungumza sasa hivi, hakijaitwa. Tunajua Saranga, kwenye uchaguzi mdogo wa Saranga, CHADEMA walisimamishwa kufanya kampeni muda wote bila kuita kamati ya maadili, na hakukuwa na mashtaka ya maadili yaliyopelekwa, wakasimamishwa kwamba wasifanye kampeni kwa sababu ya hizi hila za chini chini. Lakini wanafanya hivi kwa nini? Nimalizie, atakuja kampeni manager, kuna mambo mengine ambayo amalizie, lakini mimi nimalizie hii ya kwamba kwa nini wanafanya hivi? CCM hawachaguliki Kinondoni. Kwa kawaida wakurugenzi hawa kwa maelekezo ambayo washayapewa tayari ni kuibeba CCM. Kwa Kinondoni CCM haibebeki kwa mbeleko ya chuma wala ya kitambaa, kwa sababu Kinondoni walishalikoroga, wamelikoroga toka 2015, ndio maana hawakuchaguliwa, lakini wamelikoroga zaidi kupeleka mtu ambaye katika falsafa ya kawaida ni sawasawa na wewe uwe Mkristo au Muislamu, ukiwa ndani ya msikiti au ndani ya kanisa ukane Ukristu ndani ya kanisa au ukane Uislamu ndani ya kanisa, ukane Uislamu ndani ya msikiti, sorry, ukane Ukristu ndani ya kanisa au ukane Uislamu ndani ya msikiti, halafu utoke nje ya msikiti dakika hiyo hiyo ndani ya kanisa uingie kanisa la pili au msikiti wa pili, unataka kubatizwa au kusilimishwa. Mtulia amekana ubunge, dakika hiyo hiyo anarudi Kinondoni anataka ubunge. Sasa kwa namna hiyo hawezi kubebeka, lakini wanajua namna walivyomrudisha, wanajua watu wa Kinondoni wamechukia. Wamechukia kwa sababu haiwezekani wewe, na sababu hizo kwa akisema kwamba mimi najitoa kwa sababu ya kuunga mkono juhudi anazofanya Rais Magufuli, watu haiwaingia akilini, na watu wa Kinondoni wana akili. Ni sawasawa na nesi hospitali ya Mwananyamala ambaye anataka kumuunga mkono mganga mkuu wa hospitali anayefanya kazi nzuri akaacha unesi. Haingii akilini. Huwezi ukaunga mkono kazi nzuri ya mganga mkuu wa hospitali wewe ukiwa nesi kwa kuacha unesi. Maana unakuwa uendelee na unesi ili uunge mkono hizo juhudi. Sasa unaachaje ubunge kwa kuunga mkono kazi nzuri ya rais, halafu unaenda kumuungia mkono wako? Na kama ingekuwa kumuunga mkono rais unaacha ubunge au diwani, mbona wabunge wa CCM hawajaacha ubunge? Hawamuungi mkono. Sasa hayo mambo hayawezi kufanywa kwenye watu wenye akili wakayaacha.
Kinondoni wana akili, wanajua hayo mambo ni giriba. Sasa mtu wa giriba hawezi kuwa kiongozi wa watu, watu wanajua. Sasa kwa sababu wamelikoroga, ndio wanatafuta mbeleko ya chuma ya kumbebea, haipo. Mbeleko ya chuma ya kumbebea haipo. Na kwa hili yani ujanja ujanja wameufanya sehemu nyingi, lakini tunawaambia umetosha. Kinondoni hakutakuwa na ujanja ujanja, niwahakikishie.